Yeye ndio kiongozi ama kaimu mshikilizi wa chama cha ODM. Vile ambavyo tunavyo niwarudishe nyuma, Jubilee ilikuwa na shida kama hiyo. Jubilee ilikuwa na shida kama hiyo hapa nyuma kidogo, wakati ambapo walisema William Ruto ameingilia Jubilee, anataka kuimaliza. Nani anakumbuka wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuja mpaka kituo chake rasmi cha Jubilee, kukawa na ile kusorofu, lakini iko afikia mkataba yenye ambayo anaitaka. Lakini msajili wa vyama wakati huo alikuwa anaitwa Anne Nderitu. Alifanya nini? Yeye ndiye alisema ni nani kamili ambaye anafaa kuwa katika ile position ambayo walikuwa na ile mzozo iliyo. Na leo hii nimeona James Aggrey Orengo kama mwanasheria ambaye ni mtu anaielewa sheria vizuri. He's a senior counsel in fact. He's not an amateur. He's a senior counsel. He understands the rules and the laws of the parties how they go. Lakini amejitangaza. Ile kitu ambayo anafanya, nimesikia mwingine akisema eti Sifuna ndiye ako na certificate. Uongo. Nambari moja, ukiwa na certificate huwezi itwa kama mtoto kuja utueleze huko umestakiwa. Ile NDC wakati ilifanyika pale, ile yao ile ya kina Sifuna haikusikika. Kumaanisha bado hana ile certificate. Angekuwa naye angekuwa kiburi zaidi. Vile ambavyo Kalonzo Musyoka alifanya wakati alitoroka na certificate ya ODM. Sasa hiyo mambo iko inajirudia. Sasa kama Sifuna ukweli ndio ako na certificate, sasa hii tungekuwa tunaona kiburi, ile kiburi ingepanda sana. Lakini sasa hii yuko mahakamani anatafuta pardon ya koti isuie ile any process ya kumfanya nini, kumwimpeach kutokana na ile matamshi ambayo alitamka akasema hawezi fanya kazi na mtu ambaye akili yake haiko sawa na ni mzee. Unajua hiyo ni matusi direct, na hiyo inakutoa kama mwanachama kwa chama, inakutupa nje ukiwa wako kwa disciplinary, sababu huwezi tukana kiongozi. Hiyo iligusa papaya, na ndio maana unaona anakimbia kotini kufanya nini? Kusui vizuri. Sifuna ni mwanasheria, anaelewa ni nini sheria inasema ya chama, sio mjinga, sio mpumbavu, anaelewa vizuri. Ndio maana ametuma mawakili wake wamwakilishe, wasuie mahakama isimamishe any negotiation or any process. Sasa leo hii nataka kusema hivi, Aggrey Orengo is playing petty politics ambaye hawezani na hii mrengo ingine, sababu bado imeshikilia ile certificate. Na ni kwa nini nasema imeshikilia ile certificate? Wewe unaweza kuwa na cheti alafu mtu akuite, hawezi kukuita, kumaanisha yeye ndiye ako nayo, ndio maana anakuita. Mara mingi watu hapa walisema eti ile certificate mara iko kwa mama, mara iko kwa Sifuna, mara iko kwa Anyang' Nyong'o, mara lakini hiyo yote ni sarakasi. Na ikiwa ni sarakasi, wacha tuone msajili wa vyama, sababu amejitangaza. Wacha tuone kama ukweli, kama amejitangaza anaweza fanya zile process ambazo zinatakiwa kwa chama, sababu kuna miundombinu ya chama vile ambavyo inafaa kujiendeleza, kutoa pesa, kufanya nini. Mliona wakati Sifuna alitolewa, kuliwekwa kaimu ambaye alishikilia ile nafasi yake, bado yuko kwa ofisi anaendelea kufanya kazi, na Sifuna hawezi fanya transaction, any transaction for the party mpaka apie kwa disciplinary committee ya chama. Na kwa nini anaapia kwa disciplinary committee wa chama? Sababu yeye hii hawa ndio wenye chama ambao wameshikilia ile certificate. Sasa ile maneno mnasema eti James Orengo, James Orengo is a mere petty. Hata kwanza amefukuzwa na Raila mara mingi akiwa kwa chama kama yeye ni mtundu. Anapigwa nje. Raila alikuwa anapiga yeye nje, anachagua mtu mwingine. Kama mnajua historia ya James Aggrey Orengo ni mtundu. Amepigwa nje na Raila mara mingi. Hata wakati mwingine alienda kulia eti Raila asiende kwa hii nini. Si alikuwa anakataa.
Wakati Raila anapita anaenda Coast, anasema anataka kusikiza maoni ya mwananchi, anasema aje. Lakini finally James Aggrey Orengo ni watu wa kwanza walikuwa wanapinga hii maneno ya broad based. Lakini si ilifanyika. Sasa nitoke hapo niseme huyo jamaa anacheza na fire. Ile.